Tukio la nashdi ndio linalofuata hivi sasa. Ndugu wanafunzi, tunaomba tuanze.
Ewe mtoto tali, sogea karibu nami, nimeiona habari yanikosesha amani.
Sawa anti, usijali, tatizo nini jamani? Haya mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Kwanza vipi yako hali, baba na mama wazima? Tangu niende safari yafika mwaka mzima.
Yangu halipo shwari, madam bado na hema, wazazi wapo ngangari, kiafya situpo vyema.
Haya nakupa hongera, matokeo ya shuleni nimeona uko bora, mwanzo mwanzo kileleni.
Mbona nimeshazoea shuleni mi namba wani, zawadi nyingi napewa, si leo tangu zamani.
Ila cha kusikitisha masomo yako ya dini, kwa kweli umeanguka, uko sifuri. Kwa nini?
Wallahi inaniliza kila siku mwisho mimi nashukuru anti kuja, nitakwambia kwa nini. Baba mi anihimiza nisome sana shuleni, na viboko wanipiga mchana na usiku tusheni. Madarasa kapuza asema ya kazi gani, hajawahi ponuliza pona usomi Qur'ani. Yafika muda nibidi natoroka mitwisheni, bora niwe mkaidi na kwenda madarasani, kutwa na muomba ya Rabbi, ihali mipaka lini, naomba muongoze abi apate nuru ya dini. Ada ya chuo hanipi kwa mwezi 3,000, kwake aiona nyingi, kila siku nisubiri. Shuleni mamilioni atoa tena haraka, hata uzito haoni, ila chuoni mashaka. Wallahi nawahurumia walimu wa madarasa, magumu wanayopitia, ya Rabbi atawalipa. Pesa tuisheni nayopewa, ndo hiyo na changa changa, madarasa nalipia, hili halijui baba.
Kwa kweli yahuzunisha hali unayopitia, wazazi tutaulizwa jinsi tulivyowalea. Mtume ametuhimiza totoe anapokuwa, jambo la mwanzo kufunzwa kitabu chake jalia. Wasia wangu ninatoa, wazazi nisikizeni, elimu watoto kwao bora, ya dini na ya shuleni, ila dini yatangulia, nguvu kubwa tuipeni, naona tumepotezea, yapaswa Tuzindukeni. Haya mwanangu tulia, tayari nishasikia, wako baba ntamwambia na tutalishughulikia.
Sawa nitafurahia na moyo utatulia, mambo yakiwa sawia, matokeo tajionea.